Unaweza ukawa unaishi lakini hali fulani ya kuishi kwako ni ngumu. Ni ngumu kuwa mtu kama wewe kama mwenyewe. Unajaribu uwe mtu kama wewe, unakuta hupati. Unajaribu ufanye mambo yaweko kwa ajili ya wewe, hayaendi. Unajaribu kutengeneza vitu viweze kusimama kwa ajili ya wewe, haviendi. Sio kwamba haviendi kwa sababu Mungu hajakuona. Haviendi kwa sababu kwenye misingi ulionayo hakuna kitu kinaweza kuendesha unachokiendesha. Manake ni msingi ambao hauna nguvu. Ni sawa na mchawi mtoto. Hawezi kuroga mtu akafa mpaka ajue namna kuroga mtu afe. Kwa hiyo kila msingi ambao mtu anatamani afanye vitu viende, lazima iweko nguvu inayosababisha vitu hivyo viende. Uwezo kama mfalme hujui jeshi lako linajipangaje. Uwezo kuwa mfalme hujui utaratibu wa madaktari wako wanakaaje. Uweze kuwa mfalme hujui utaratibu wa mawaziri wako wanakaaje. Uweze kuwa mfalme hujui chakula cha kulisha wananchi wako kitakuwaje. Uweze kuwa mfalme hujui watu wako wanaishije. Kwa hiyo yote anayetaka kuwa na kitu fulani, manaka anaanzisha ufalme, lazima aanze kutengeneza mazingira ya msingi yatakayosababisha vitu hivyo viimarike na vidumu. Hii nchi yetu inaitwaje? Hapo mwanzo ilikuwa inaitwaje? Kwa nini ikatoka kwenye Tanganyika ikawa Tanzania? Kuna mtu yote anaweza kuniambia sababu mpaka ikawa Tanzania? Nisaidie mike, mpe mwalimu yuko hapa. Atatuambia kwa nini ikatoka Tanganyika ikawa Tanzania. Nini kilisababisha? Kwa sababu tangu tunakuwepo hapa wazazi waliokuwepo walikuwa wanaita Tanganyika. Hebu tuambie mwalimu,
Ilisababishwa na muungano wa Tanzania, wa Tanganyika na Zanzibar.
waliungana kwa makusudi gani? Maana tunajua kwamba hapo mwanzo kulikuwa na watu wanatawala kwenye uso wa Tanganyika na Zanzibar, si ndivyo? Nini kilisababisha wakaamua kuungana? Na kule Zanzibar hawajabadilisha mpaka leo, si ni Zanzibar? Huku hawajabadilisha. Au huku na huku kuna mahali kunaitwa Tanganyika huku bara. Kwa Tanzania iko wapi? Iko bara. Zanzibar iko wapi? Zanzibar. Kwa kule hakuna Tanzania. Huku kuna Tanzania. Ndio maana ukitoka huku unasema nenda Zanzibar. Ukiwa Zanzibar nenda Tanzania. Mbona kama hamnielewi? Mnanielewa? Ndio nataka kukuambia sasa, kuna vitu katika ulimwengu wa roho lazima vifanyike kwa ajili ya jambo fulani. Ilikuwa ni lazima mtu anaingia kwa ajili ya kuiendesha nchi abadilishe kutoka kwenye mifumo ambayo ilikuwepo. Maana kitu kwake inatawalia ilikuwa Tanganyika. Sasa kwa sababu anataka kuondoa utawala, akaamua kusema iwe Tanzania, apate kuitawala yeye ambaye anataka kutawala. Kwa sababu angeitawala Tanganyika, huenda wangekuja wale walikuwa wanaitawala Tanganyika waendelee kusumbua. Ndio maana tangu alipowafukuza hawakuwahi kurudi kuja kusumbua. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kuna wazungu walisalia wakati amewaambia ondokeni. Aliposema tunapandisha bendera hii kwanza leo itakuwa Tanzania. Walibaki wazungu. Kule kwetu walifukia mpaka mabegi yale, mabegi walifukia, maana aliwaambia muondoke kama mlivyokuja, muiache nchi itajitawale. Tulikuwa tunakutaga mabegi kule mlimani. Mabegi. Mafuta yale mapipa wamefukia chini, mvua zikipita zinaonyesha kulikuwa na mapipa waliyaacha wenye nayo. Matrekta yale walikuwa wanafanyia kazi. Ikipita misimu tunakuta kuna vyuma chini. Kufukua watu wanakuta matrekta. Yalikuwa ya matrekta ya watu walikuwa wanatawala Tanganyika. Sasa ukitaka kujua kumbe anayetawala lazima awe na nguvu ya kujua atatawalaje, anachokianzisha atakiendeshaje. Maana unaweza ukasema itakuwa Tanzania, utaiendeshaje hiyo Tanzania? Na utakuwa na watu gani ambao wataelewa hiyo Tanzania unaendeshaje?